Salamu kwa baba yangu mdogo mpenzi Uhuru Kenyatta, baba wa taifa la Kenya. Mwandaji ni Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Mimi ni Richard Shia, The Rich Voice. Salamu kwa baba yangu mdogo Mr. Uhuru Kenyatta, baba wa taifa zuri sana na la kupendeza Kenya. Baba mdogo, pengine unaweza ukawa umenisahau, maana ukoo wetu ni mkubwa sana sisi watu wa Afrika. Lakini mimi ni yule yule mwanao wa kaka yako Mheshimiwa Dr. John Joseph Magufuli, baba yangu wa taifa langu zuri la Tanzania. Nadhani umenikumbuka sasa. Baba mdogo, huku kwetu tunakuita baba mdogo, lakini wangekuwa wazungu wangekuita anko, maana mtoto kaka yako anakuita anko. Hivyo nami nakuomba kukopa neno lao la kizungu nikuite tu Anko Uhuru, lakini unielewe mimi ni mtoto wa kaka yako Anko Magufuli, maana mumezaliwa na mama mmoja ambaye jina lake ni Afrika. DJ Afro Amigos Kimoda, Churchill, Pastor Kulia, Sauti Solo, Eric Omondi, Profesa Hamo, Bishop Ng'ang'a na Pamli Vlogs. Nisaidieni kuhakikisha salamu zinamfikia baba yangu mdogo Uhuru Kenyatta popote alipo, kuwa mwanaye mimi mtoto wa kaka yake Magufuli. Lengo la kutuma salamu hizi, kwanza nimemkumbuka sana, lakini hiyo sio lengo kuu, isipokuwa lengo kuu ni kwamba na kuomba baba yangu mdogo, tafadhali waachilie kaka zangu na dada zangu wa Kenya wafanye kazi. Usiwafungie ndani kutokana na gonjwa hili la korona, maana kwa kufanya hivyo watu hawafi kwa sababu ya korona, hapana, ila wanakufa kwa sababu ya hofu, lakini pia kwa sababu ya kukaa ndani, njaa inawaua hata wawezi kuishi tena. Aidha, baba yangu mdogo huku kwetu Tanzania, baba yangu mimi Mheshimiwa Magufuli alikataa watu kufungiwa ndani ili waendelee na majukumu yao ya kila siku, yani hapa kazi tu. Alisema kwa sababu ugonjwa huu wa korona ni vita ambavyo sote tunahitaji kupambana, maana sasa hivi watu wamehama kutoka kutumia bunduki na mabomu, ila sasa hivi wanatumia silaha za kemikali, biological weapons. Ndiyo maana baba yangu alipolijua hilo na kwa macho ya kinabii alipoliona hilo, akasema hapana, tuwezi kukaa ndani, watu waendelee kuchapa kazi, tuondoe tu hofu, maana hofu ni mbaya hakika kuliko korona yenyewe. Na ukweli ni kwamba maambukizi ni kidogo sana, sio kama nchi za kule magharibi. Na hata juzi juzi hapa pia alisema kuwa watu wa zamani walipokuwa wanapata matatizo kwenye vitabu vitakatifu vya Mwenyezi Mungu, yaani Biblia na msaafu, walikuwa wanakimbilia kwa Mungu, sio walikuwa wanakimbilia ndani. Maana ukikimbilia kujifungia huko ni kumpa utukufu shetani, kwa sababu wewe ukiwa ndani unamwacha shetani ndio anatawala mitaa huko. Hivyo ndio maana tukufunga nyumba za ibada, tuliacha watu waendelee kumlilia Mungu wao, kila mmoja kwa imani yake, na kwa 100% hii vita tumeishinda. Baba yangu mdogo Uhuru Kenyatta, hiki ndicho kimenifanya kwa kutumia salamu zangu kwamba baba yangu Magufuli huku kwetu amefaulu kabisa kupambana na huu ugonjwa, sio kwa kuwaficha watoto wake ndani, hapana, bali amekuwa akiwaambia tembeni kifua mbele, ninyi ni washindi, ninyi ni simba, msiogope hakika. Ninyi ni zaidi ya korona, ninyi ni zaidi ya hao walioleta korona. Ndio maana unaona sisi watoto wake huku kazi zinaendelea na hakuna maambukizi makubwa ya korona. Huku kwetu tumeona hata kumuita tu baba peke yake haitoshi, basi tukaamua kumuita huyu ni shujaa wetu, simba wa Afrika. Huyu ni mfalme wetu, ni baba mwenye huruma sana kwa watoto wake akiona wanapata shida. Baba yangu mdogo Uhuru Kenyatta, baba wa taifa letu zuri la Kenya, nimesikia kwamba umepokea misaada ya fedha kutoka nje kwa ajili ya kupambana na janga hili la korona. Umefanya vizuri baba mdogo, kwa sababu unawajali sana wanao wa Kenya ili wakae salama. Lakini baba mdogo, sidhani kama njia ya kuchukua hizo pesa ni njia nzuri, maana katika historia hakuna mahali popote panapoonyesha kuwa mtu mweupe ana upendo sana kwa mtu mweusi, kiasi cha kumhurumia, kumpa msaada wakati wa matatizo. Mara nyingi sana wao wamekuwa wakisababisha matatizo, halafu wanakuja kuyatatua. Kumbe wanataka kuiba vitu vya nyumbani kwetu, na hii inanifanya nikumbuke watu wa shirika la fedha waliomwambia baba yangu Magufuli kuwa sasa acha tukupe pesa mkopo ili uweze kutumia kwa ajili ya kukabiliana na janga hili la korona. Baba yangu akawaambia, kama mna huruma sana na sisi, msitupe huo mkopo, ila badala yake mtusamehe madeni mliokuwa mnatudai huko nyuma, ili sisi kutumia pesa yetu, nasi tutapambana na changamoto zilizopo. Kwa kauli hizo watu walimwona baba yangu kama mwenda wazimu anayesubiri kumwona tabibu wa vichaa Milembe, huku akiwa amefungwa kamba asipige watu kabla ya kuonana na daktari. Hawakujua wao ni kuku na baba yangu ni tai kifikra. Nakumbuka mithali ya baba yangu wa kiroho Mheshimiwa Nabii Mkuu Tanzania Dr. Jodevi inasema, aonavyo aliye juu si sawa aonavyo aliye chini. Na siku zote amekuwa akituambia sisi ni tai. Sasa baba yangu wa taifa langu zuri la Tanzania amewathibitishia watu waliokuwa na mawazo ya kuku kuwa yeye ni tai anayeona mbali. Hii ni baada ya shirika la fedha duniani IMF kutangaza msamaha wa madeni hapa Tanzania.
Leo ninapozungumza tumepata fedha za msamaha. Bodi ya wakurugenzi ya IMF imeidhinisha leo dola za Marekani milioni 14.3 za msamaha wa kodi wa madeni tuliyokuwa nayo, na kwa sababu tulipambana vizuri sana na ugonjwa wa corona, msamaha huu umekuja wakati mwafaka, na nimepanga leo nitamwandikia barua mkurugenzi mkuu wa IMF kwa niaba ya Watanzania kuwapongeza kwamba wametambua juhudi zetu na kwamba fedha hizi tutazitumia pia kuendelea kupambana na corona, lakini na kuzishughulikia katika maendeleo mengine ambayo yatatusaidia corona isije tena katika nchi yetu. Ukishatengeneza barabara nzuri, watu wakapita haraka, hata yule mdudu wa corona hawezi kumsogelea yule anayekimbia haraka. Ukishatengeneza hospitali nzuri au uwanja wa ndege mzuri, corona itapotea. Hata ukilipa mishahara au ukasaidia nini, kile kitaspidi corona isitupate haraka. Kwa hiyo kwa niaba yenu ndugu zangu wa Tanzania, ninawashukuru IMF kwa msaada huo mkubwa wa dola milioni 14.2 ambao bodi ya wakurugenzi iliapprove jana kule Marekani.
Sasa ikiwa baba yangu ameweza na watu hawakukaa ndani, kadhalika na wewe baba mdogo unaweza kuachilia watu watoke, ila tu wachukue tahadhari kama huku kwetu tunavyochukua tahadhari dhidi ya maambukizi ya COVID-19. Kwa sababu wewe ukiumia nasi tunaumia pamoja. Wewe ni baba mdogo. Kumbuka jambo moja ni hili, liwe kichwani mwako. Baba yangu Magufuli aliwahi kusema hivi, mtu akikukopesha wewe utakuwa mtumwa wake, utafanya vile anavyotaka yeye ufanye. Hilo hata katika Biblia Takatifu inasema hivi, Mithali 22:7, tajiri humtawala masikini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. Baba mdogo, hao weupe wa nje sio ndugu zetu kabisa. Wakikukopesha watakuendesha namna wapendavyo. Hata wakikuambia kaa ndani mwaka mzima, hautakuwa na ujanja kwa sababu una deni lao na wao wanakuamuru watakavyo. Tafadhali tumia rasilimali za ndani kuendesha nchi. Usiwatumainie hao, hawana jema lolote kwetu. Na hata kama rasilimali ndani kwenu hazitoshi, basi uje uongee na baba yangu, yeye sio mchoyo haswa kwa wewe mdogo wake. Yaani atakupatia rasilimali za kuendesha nchi yako kuliko kuwategemea hao watu wa nje. Watakufanya kuwa mtumwa wao, maana hawapendi kuona unajiendesha. Watakutafutia visa kama walivyomtafutia visa baba yangu mkubwa Kanali Muammar Gaddafi wa Libya. Wakahakikisha wamemuua kisa tu ana upendo na watoto.
Mungu ailaze roho ya marehemu Gaddafi mahala pema peponi. Amen. Ndiyo maana neno la Mungu limesema, wewe ukikopa umejiweka kuwa mtumwa wa yule aliyekukopesha hakika. Je, baba mdogo, unakumbuka hao hao weupe ndio waliotabiri kuwa baada ya wiki 2 Afrika kutakuwa na maiti zimezagaa mtaani kwa vifo vya korona? Lakini hilo Mungu akaligeuza kwao, wao ndio wakafa wengi sana. Ingawa inasikitisha ndugu zetu weusi wanaoishi Marekani waliochukuliwaga utumwani miaka mingi na sasa ni wazawa kule, ndio wamekufa sana kuliko weupe. Ila Italia weupe walikufa sana pamoja na maeneo mengine. Je, baba mdogo, unamkumbuka baba yetu mdogo mwingine, yani yule mdogo wako wa kule Madagascar, Andry Rajoelina? Alitengeneza dawa ya korona, lakini weupe wakakataa kuitambua, na zaidi sana walimfuata na kutaka kumpa pesa ili aichakachue badala ya kutibu, basi iwe inaua kabisa. Hii yote ni chuki tu ya mtu mweupe dhidi ya Mwafrika, maana wanaujua ukuu wa Mwafrika, ndio maana wanafanya hivyo. Naomba nimalizie kwa kusema hivi, hawa Wachina si watu wazuri hata kidogo. Ona walivyokuja na mpango wao wa kutaka kununua bara letu zuri la Afrika, na baadhi ya maeneo walishaanza kuyanunua kama Msumbiji, eneo kubwa sana limechukuliwa na Mchina. Lakini pia tuliwahi kusikia ndugu zetu wa Zambia kwamba uwanja wao wa ndege ulichukuliwa na Mchina kwa sababu alishindwa kulipa deni lake. Ndiyo maana baba yangu Magufuli ana fikra za tofauti za kujitegemea, sio kumtegemea mtu wa nje. Nia yao sio njema hata kidogo, na sio watu waaminifu kwa ahadi zao na kubembeleza huku akikua. Ndiyo maana Biblia inasema hivi, Mithali 25:19, kumtumaini asiye mwaminifu wakati wa taabu ni kama jino lililovunjika au mguu ulioteguka.